Alexei Navalny aliyekuwa mpinzani mkali zaidi wa Rais Vladimir Putin ambaye alimshutumu kujaribu kumuua na kumfunga kwa mashtaka ya kubuni na kumnyima huduma za matibabu amefariki dunia Ijumaa katika gereza la Urusi akiwa na umri wa miaka 47. Idara ya magereza ya Urusi ilisema inachunguza sababu za kifo chake. Akitajwa na mataifa ya Magharibi kama mfungwa binafsi wa kisiasa wa ikulu ya Kremlin, wafuasi wa Navalny wanasema mwanasiasa huyo shupavu wa upinzani ameuawa na mfumo wa utawala kwa kumpinga Putin, kiongozi mkuu wa Urusi kwa zaidi ya miongo miwili. Navalny, wakili wa zamani ambaye alizuiwa kugombea urais mwaka 2018, alitoa madai ya kina ya rushwa dhidi ya viongozi wa Urusi na kumtuhumu Rais Putin na washirika wake kuwa madikteta walioiongoza Urusi kuingia vita vya maafa nchini Ukraine. Ikulu ya Kremlin inasema Navalny alikuwa kibaraka wa shirika la upelelezi la Marekani CIA na mzua fujo ambaye alikuwa na nia ya kupindua mamlaka na kuigeuza Moscow kuwa jimbo kibaraka la Marekani. Putin hakuwahi kumtaja kwa jina. Navalny na wafuasi wake ambao wengi wao walikuwa chini ya umri wa miaka 30 walipigwa marufuku kama watu wenye itikadi kali baada ya kufanya maandamano yenye kelele ya kuipinga serikali ambayo yalitawanywa kwa nguvu na kuhimiza upigaji kura wa mbinu kujaribu kuwaondoa wagombea wanaoiunga mkono Kremlin. Katika nchi za Magharibi, wengi walimuona kama mwanasiasa shupavu na mwenye mvuto wa upinzani aliye tayari kuhatarisha kila kitu kwa ajili ya nchi yake ambayo alisema anaamini kwamba siku moja inaweza kuwa huru na yenye furaha. Nchini Urusi, harakati zake zilihesabu karibu watu 700,000 kwa wakati mmoja, lakini vyombo vya habari vya serikali havikumtaja kwa miaka mingi na maoni ya umma yaligawanyika. Alitumia chaneli ya YouTube kuwahimiza wapiga kura vijana kuweka imani yao katika kila alichokiita Urusi nzuri ya siku zijazo, lakini aliona vigumu kuwashawishi watu wa nje ya miji mikubwa. Akiwa ameoa na ana watoto wawili, Navalny alinusurika kile ambacho madaktari wa Magharibi walisema ni jaribio la sumu kwenye maisha yake mnamo mwaka 2020 kwenye ndege akiwa Siberia. Putin alikanusha kuwa serikali ya Urusi inajaribu kumuua Navalny, akisema ingelikuwa imemaliza kazi kama ingetaka kumuondoa. Mnamo Agosti 2023, Navalny alihukumiwa kifungo cha ziada cha miaka 19 gerezani, zaidi ya miaka 11 na nusu aliyokuwa tayari anatumikia katika kesi ya jinai ambayo alisema ilibuniwa kuwalazimisha watu wa Urusi kujisalimisha kisiasa. Viongozi wote wa mataifa ya Magharibi waliozungumzia kifo cha Navalny wamemshutumu Rais Putin na serikali yake kwa kusababisha kifo hicho.